Ujenzi tunasema Dkt. Samia Suluhu Hassan anaifungua nchi, anaiunganisha nchi. Mahala ambapo palikuwa pamefungwa panafunguliwa, mahala ambapo palikuwa hapajaunganishwa anapaunganisha. Na tunafahamu kama ulivyosema kwamba hapa hapakuwa na daraja, lakini kuna somo tumelipata kubwa sana kutokana na mvua ambayo imenyesha mwaka huu kwamba Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan sasa ameamua kwamba tusiwe tunasubiri tu mvua ikikatika ndo tupite, lakini kuna kipindi mvua hizi kukatika, na kama ulivyosema imeonekana eneo hili lina uzalishaji mkubwa sana, lakini hawa watu wanatakiwa wawasiliane kwamba mtu akiamua kutoka Kiranjeranje awe na uhakika wa kupita mpaka Ruangwa, sio asubiri kipindi cha masika ama hakuna mvua. Eneo hili limekuwa sasa ni kama eneo la mkakati. Ninachotaka kusema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja hapa tukiwa na habari njema kabisa kutoka kwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Hapa hapakuwa na daraja, lakini tunaenda kujenga daraja kuanzia mwishoni mwa mwezi huu ama mwanzoni mwa mwezi wa 10. Tunajenga daraja na tunalikamilisha. Daraja ambalo halitasimama likishaanza kujengwa, daraja ambalo litakwenda kugharimu si chini ya bilioni 9. Si chini ya bilioni 9, daraja linaenda kujengwa kati ya huku na upande huu. Kwa hiyo watu wawe na uhakika na hii. Katika kipindi cha Hidaya ndo mito iliyokuwa hapa Nakiu na pale tulipotoka Mbwemkuru ndo ilikuwa changamoto. Watu walikuwa hawezi kwenda huku, hawezi kwenda huku. Na baada ya Mheshimiwa Rais kuona hii changamoto, ametafuta fedha kwamba basi adha hiyo iishe. Kwa hiyo anakwenda kujenga daraja, na tayari ninavyoongea tuko kwenye hatua za mwisho, wakandarasi waingie site waweze kuondoa hiyo adha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waambie tu wananchi hakuna kutafuta mtumbwi. Rais Samia hawezi kutafuta mtumbwi mahali ambapo hapana ziwa.
Wala
Hapa anajenga daraja, hapa anakwenda kujenga daraja. Kwa hiyo nadhani wanalindi tu tusubiri, na kwa sababu tuna uhakika na anachosema Mheshimiwa Rais, na sisi kama naibu waziri ninafahamu nini kinaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi wawe na amani, wawe na amani.
Sawa.
Kama ni kilimo waendelee, kama ni nini waendelee, lakini wajue Dkt. Samia anajua, ameshatafuta fedha, tunakwenda kujenga daraja.